Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Habari ni mimi Ndinyo 169 aka Kaka Presenter. Mimi kama ripota wako kutoka Nyundo TV niko na habari ambayo imeweza kushika hatamu kwenye headlines ama kwenye vichwa vya habari vingi sana, ikiwemo ndani ya Tanzania, East Africa, Afrika, Ulaya na barani kote duniani, ulimwenguni kote kwa ujumla. Ni kitu gani ambacho kimeweza kushika hatamu kwenye engo zote hizo za kidunia? Ni ile habari ambayo mpaka hivi sasa imekuwa ikitrend na wengi wamekuwa wakijiuliza moja kwa moja nini ambacho kinapelekea hivyo, ama ni baada ya kupelekea hivyo ni nini huwa kinafanywa baada ya hapo. Habari ambayo iko mikononi mwangu hivi sasa ni ile ya kuhusika ama watu kuwa na vitendo ambavyo visivyo sahihi vya kuonekana ya kuwa wanakata vidole na baadaye kupewa zawadi tofauti tofauti. Zawadi ambazo wamekuwa wakipewa, wengine wamekuwa wakipewa magari, wengine wakipewa fedha, wengine wakipewa majumba ya kifahari, huku watu wengi ambao mpaka hivi sasa ambao hawajathibitika ama kuthibitisha moja kwa moja ni nani ambaye ananunua hivyo vidole, wanajaribu kujiuliza maswali mengi ya kwamba je, hivyo vidole hutumika kufanya nini? Na ikiwa vidole ni vitu vya kuoza, je, vinatumika kwa muda gani? Na endapo vinatumika hivyo, je, huyo mtu kiasi kikubwa cha pesa huwa anakitoa wapi kiasi cha kwamba kuwajengea watu majumba, kuwapa majumba ya kifahari na pengine magari ya kifahari na pesa nyingi nyingi zaidi. Hapa nitazungumza moja kwa moja kiasi gani cha pesa ambacho watu huwa wanapewa. Ni kwamba endapo utakata dole gumba, kwa maana dole kikubwa cha mguu, ni shilingi dola 40,000 sawa na milioni 92 za Kitanzania. Kwa hivyo kama watakatwa vidole watu takriban watano, basi kuna hatihati ama kufikia kiasi cha bilioni 1 na point zake kitu juu ya hicho ambacho kinadaiwa kuwa kwamba Zimbabwe sio sehemu ambayo yenye matajiri wengi zaidi. Je, tajiri huyo anatokea wapi? Kwa maana ya kwamba hata ukitafuta 10 bora ya matajiri barani Afrika basi huwezi kumkuta Mzimbabwe ndani yake. Je, swali la kujiuliza, pesa hizo wanazitoa wapi? Na kwamba hata utakapokata kidole chako cha mwisho, kwa maana kidole kidogodogo, kuna uwezekano wa kupata dola shilingi 20,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 46 Tanzania za Kitanzania. Hivyo basi kama endapo pia hutakata vidole hivyo kwa wingi zaidi, endapo vitafika takriban vidole 12 pengine mpaka 13, 14, kuna uwezekano pia kutumikana bilioni za kadhaa. Na mpaka hivi sasa haijajulikana mtu anayewakata vidole ama ni kwa mtindo gani unakuwa unakata vidole. Je, unakata vidole kwa mtindo wa ganzi ama si wa ganzi? Na ni kitu gani ambacho hutumika kukata hivyo vidole bado haijathibitika. Na miongoni mwa watu ambao wamekata imeonekana wamethibitika kupokea baadhi ya hivyo zawadi ambazo zimekuwa nikizitaja hapo awali, ikiwemo magari na majumba ya kifahari. Pia hivyo hivyo bado tunaendelea kuzungumza na kujua kujitafakari ya kuwa ya kwamba kwa nini vitendo hivi vimekuwa vikitokea mara kwa mara kwa mitindo tofauti tofauti kama ilivyozoeleka ama kama ilivyo ada. Kwa hivi sasa kumekuwa na wimbi kubwa la baadhi ya wananchi wa sehemu tofauti tofauti, ikiwemo wingi kutokea barani Afrika, kuwa wanauza viungo vyao vya miili ili kuweza kupata ama kujikimu na maisha yao. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani watu wanaweza kutoboa kimaisha ama kuna njia gani ambayo ni rahisi zaidi, ila kwa hivi sasa inaonekana vijana wengi ambao wanatafuta wameonekana kutokuwa wapambanaji. Kwa sababu gani? Ni kwamba wamefikiria ama wanafikiria kupata pesa kwa urahisi zaidi kwa kuweza kutoa viungo vyao. Tumekuwa tukishuhudia matukio tofauti tofauti ambayo wengi wamekuwa wakikata viungo vyao, ikiwemo vile vya figo, wengine kutoa macho, wengine kutoa vingi na vingi ambavyo pengine vingine wengi unavijua na pengine usivyovijua. Kulingana na hilo, jumuiya ya Haki za binadamu inapaswa kukemea hilo na kuweza kupambana nalo kwa kiasi kikubwa, na pia utafiti unaendelea juu ya kwa namna gani ni nani ambaye mwenye ushawishi mkubwa ama ni maagent huwa wanatokea wapi, ama ni baada ya kukata hivyo vidole huwa vinakwenda kufanyiwa nini. Bado tutaendelea kufuatilia ili kupata uthibitisho zaidi, ili endapo tutakuletea habari ya moja kwa moja kuhusiana na ni nani anakata vidole na vinakatwa kwa kutumika kitu gani, ama ni kwa namna gani ambavyo malipo hayo huwa yanafanyika, na wangapi mpaka hivi sasa ambao wameweza kukata vidole vyao na kuweza kupokea milungula yao. Watu wengi wamekuwa wakihoji ni sehemu gani na sehemu gani huwa ndipo ambako wanakata hivyo vidole, ama huwa wanatumia namna gani ya kumpata mteja, na ni watu wa aina gani ambao huwa wanatumia njia hizo kwa ajili ya kuwasiliana na wateja wao. Pengine watu wameenda mbali zaidi na kuwataka waingie mataifa tofauti tofauti ili weza wengine nao waweze kujipatia kiasi cha fedha, kwa kuwa wameamini kwamba umaskini umewakumba sehemu baadhi tofauti tofauti. Na hii inaonekana kwa nchi zetu za Afrika imekuwa ni gumzo kubwa, kwa maana ya kwamba comments ambazo mitazamo na mengine tofauti tofauti yamekuwa Waafrika wengi baada ya kupingana na hilo wamekuwa wakiliunga mkono kwa kusema ya kwamba afike na kwetu, afike na kwetu, afike na kwangu, afike kwangu mimi, ili niweze kukata vidole, niweze kujikimu na maisha. Hii inaonyesha ni kwa namna gani bado Afrika tuko nyuma kwa maendeleo tofauti tofauti, ikiwemo katika ngazi ya mmoja mmoja na ile ngazi ya wote kwa pamoja. Hivyo wasomi wanakadiria ya kuwa ya kwamba bado wanafanya utafiti na pengine mamlaka husika zipo kwa ajili ya kulidumisha tukio hilo, na hapa wanaendelea kufanya utafiti huo na kuweza kuwashikilia watu ambao watakaothibitika kuwa wanafanya vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na sheria. Ni onyo kali ambalo serikali inaendelea kutoa, na huku miongoni mwa watu ambao wakitoka kwenye mataifa tofauti tofauti wenye kuhitaji kufanya hivyo wanapewa pia onyo kali la kuachana ama kufikiria kabisa vitendo hivyo ambavyo ni vihovu kwa upande wa kiimani pamoja na kiserikali, kihaki za kibinadamu. Kwa maana kwamba endapo utamkata mwenzio kiungo unamsababishia kilema, kilema ambacho ni cha kitaifa, kilema ambacho kitakuwa ni cha milele, ambacho kitaweza kumsababisha pengine akose kufanya vitu kadha wa kadha, kwa maana ya kwamba hata kwenye dini zetu ama imani zetu zinatutuma kwamba Mola wetu ametuumba tukiwa kamilifu na wengine wasio kamilifu. Basi kwa ambao walio kamilifu hawahitaji kujiondoa moja kwa moja na wasiwe kikamilifu kwa kutokana na tamaa zao za kifedha ama za mali. Watu wengi wamekuwa wakiingia kwenye imani potofu kutokana na mitindo hiyo, na huku pande zote mbili za kiimani pamoja na pande za kidunia zikikemea matendo hayo, ila wapo ambao wenye kujiita kibri, pengine wenye jeuri, bado wakiendelea kufanya matatizo ya aina hiyo. Huku miongoni mwa Watanzania pia wakitamani kufanya hivyo, ila isipokuwa ni fursa ambayo wameweza kuikosa, ama pengine ni hali ya umaskini ambayo pia imewakumba, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wao kutoweza kwenda huko moja kwa moja na kwenda kufanya vitu vya aina hiyo. Siku zote watu ambao hupendelea kufanya vitu vya aina hiyo ni watu ambao fikra zao ni fupi, ambao wasiohitaji kupambana, kwa maana ya kwamba bado fursa zi nyingi ikiwemo kilimo, mashamba yako mengi, misitu ya kutosha. Sio tu kilimo, bali unaweza kujiwekeza kwenye ujasiriamali wa aina tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kuweza kujitafutia kipato chako na baadaye kuweza kukimu kile ambacho ukihitaji kwenye maisha. Nikutakia kila la heri kwenye usikilizaji wa makala haya. Ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Shukran.